Wanaingia nikasema sasa hawa askari wanakwaya wote wana vishungi, mbona mimi walisema nitoe cha kwangu? Lakini ndio kazi zinavyokwenda. Nashukuru sana. Kama ilivyosemwa kwamba ni jana tu nilikuwa nanyi pale Kunduchi katika uzinduzi wa mradi wa jengo kubwa na la kisasa lililojengwa kwa ufadhili wa serikali ya watu wa China katika Chuo cha Ulinzi cha Taifa. Pale nilipata fursa ya kukutana na baadhi yenu, lakini sio kwa wingi kama mliopo leo hapa. Katika wingi huu, hii ni mara yangu ya kwanza na ni fursa adhimu kwangu kukutana nanyi katika hali hii. Ndugu makamanda, nitumie jukwaa hili kwa niaba ya serikali na Watanzania wote kuwashukuru na kuwapongeza maafisa na askari wote wa jeshi letu kwa kazi nzuri mnayoifanya ya kulinda taifa letu na mipaka yake. Aidha, pamoja nanyi nitumie nafasi hii kuvipongeza vyombo vyetu vyote vya ulinzi na usalama kwa kazi nzuri kwa pamoja mnayoendelea kuifanya ya kulilinda taifa letu. Nawashukuru kwa kuwezesha taifa kuvuka salama baada ya msiba mzito wa aliyekuwa amiri jeshi wetu mkuu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Rais Dr. John Pombe Magufuli, na kazi kubwa mlioifanya wakati ule. Tunawashukuru sana. Mmeendelea kuwa chombo na nguzo imara kwa nchi kinachotumainiwa na wananchi wote. Muda wote mmekuwa tayari kushirikiana na wote katika kulinda taifa letu la Tanzania kwa hali yoyote. Hongereni sana. Ndugu makamanda, sote tunafahamu kwamba amani na usalama ndio msingi wa maendeleo ya taifa letu. Jeshi letu limepewa jukumu la kulinda na kusimamia usalama wa mipaka yetu na uhuru wa nchi yetu. Jukumu hili kubwa na zito sana mmelifanya kwa takriban miaka 60 sasa. Kazi yenu mkishirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama imesimamia uwepo wa amani na utulivu nchini kwetu, ambayo ni nyenzo muhimu sana kwa maendeleo yetu ya kiuchumi, kisiasa na kijamii. Hivyo basi hatuna budi kuendelea kwa gharama yoyote ile kuitunza amani tunayojivunia ili iweze kuipandisha nchi yetu katika viwango vya juu vya maendeleo. Sina shaka nanyi katika kutimiza wajibu na dhamana hii kubwa mlioibeba, kwa kuwa nafahamu kwamba Jeshi la Wananchi wa Tanzania kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama nchini mmevaa sifa zote za ubora, umakini, uimara na umahiri katika kutimiza wajibu wenu. Mmekuwa mkisimamia amani na utulivu kwa taifa letu, mkijua fika kwamba gharama ya kutokuwa na amani ndani ya nchi, na mkiwa na upeo mkubwa wa kuielewa kazi kubwa na isiyokuwa na uhakika ya kurudisha amani pale inapotetereka au kuvunjika. Kwa hiyo, kwa kulijua hili, mmekuwa imara katika kutunza amani ya nchi yetu. Tumekuwa tukiona wenzetu ambao wamevurugukiwa na amani yanayoendelea katika nchi zao. Tuko Mozambiki leo kama alivyosema Jenerali Mabeo, kwa sababu kumevunjikiwa na amani. Kusingekuwa na hilo, wanajeshi wetu wangekuwa hapa. Tuko Lebanoni, Central Africa na kwengineko, Kongo, kwa sababu hakuna amani. Kwa hiyo majeshi mengine wako huko kusaidia utulivu na uwekaji wa amani. Lakini kwetu amani imekuwepo muda wote, na hii ni kazi yenu wanajeshi mkishirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama hapa nchini kwetu. Amani tulionayo inawapa wawekezaji uhakika wa usalama wa mitaji yao na uhakika wa kufanya biashara na kupata faida. Vile vile amani na utulivu vinaipa serikali nayo Wasaa wa kupanga shughuli za kuleta maendeleo kwa wananchi wake. Uwepo wa amani na utulivu nchini ndio unawafanya wenye mitaji yao kukimbilia kwetu na kuja kuzalisha mali, kufanya biashara na kupata faida wakiwa nchini kwetu. Ndugu makamanda, nimefurahishwa sana na utaratibu huu mliojiwekea toka mwaka 2017 wa kukutana mara moja kwa mwaka kujadili changamoto mbalimbali mlizonazo na namna ya kuzipatia ufumbuzi. Ni kwenye mikusanyiko kama hii ndiyo maelewano, suluhu na majawabu ya changamoto hupatikana. Waswahili husema nyumba isiyolongwa haimei, yaani nyumba ambayo watu hawazungumzi haishi muda mrefu. Kwa hiyo tukikutana namna hii, tukizungumza maswali na ishu zetu zinazotukabili, tukabadilishana mawazo ya kutafuta solutions au suluhu ya matatizo yetu, basi jeshi letu litakuwa linakwenda vizuri sana. Nawapongeza sana kwa utaratibu huu ambao unawapa fursa kujitathmini, mmetoka wapi, mnaelekea wapi, mmepitia changamoto zipi na namna gani mtakabiliana na changamoto hizi, pamoja na kuweka mipango madhubuti ya baadaye ili muweze kutekeleza majukumu yenu kwa weledi na ufanisi mkubwa. Na kabla sikuingia hapa, ndugu zangu, nilikuwa na kikao na General Mabeyo, mnadhimu mkuu wa jeshi na wakuu wa command 5. Tulikuwa wananipitisha kwa undani changamoto zinazokabili command zetu, lakini pia mipango walio nayo kuondoa changamoto hizo na wapi serikali iweke mkono katika kutatua changamoto hizo. Nimezielewa kwa undani, tutazifanyia kazi pamoja na jenerali na waziri ili tuone tunaondoa changamoto hizi muda baada ya muda. Hatutaweza kuondosha zote kwa pamoja, lakini muda baada ya muda tutakuwa tunaziondosha pamoja na kuhakikisha maslahi ya wanajeshi. Kwa hiyo niseme kwamba pamoja na changamoto nazozifahamu, ushiriki wangu nanyi leo umenipa fursa ya kusikiliza changamoto zenu mbalimbali pamoja na kunijenga na upeo wa kutafakari wajibu wa serikali katika kuhakikisha mnatimiza majukumu yenu kwa weledi, ufanisi na umahiri mkubwa. Ndugu zangu makamanda, mara zote nimekuwa nikivutiwa sana na utendaji kazi wenu, umakini wenu kwenye mipango na maamuzi yenu, lakini kikubwa zaidi ni nidhamu katika kazi zenu. Kazi ya jeshi kwa lugha ya Kimombo tunasema it's not for the faint hearted, sio kwa mioyo miepesi, sio kwa mioyo yenye kukata tamaa. Kazi ya jeshi inataka moyo mkubwa, sio mkubwa wa maradhi, lakini mkubwa wenye kustahamili. Inataka moyo strong, moyo madhubuti. Ndio kazi ya jeshi inakwenda. Jeshi letu linataka ushupavu, kujitoa na utayari wakati wowote, kama nilivyosikia kwa komandi zenu wakati nazungumza nao pale ndani. Jeshi letu limekuwa la kutolea mfano kwa kanda yetu ya Afrika Mashariki, lakini pia kusini mwa Afrika, lakini pia ni moja kati ya majeshi imara, makini na madhubuti katika bara la Afrika na duniani kwa ujumla. Na ndio maana kunakovurugika huko duniani, wanapopanga majeshi ya kwenda kusaidia kuweka utulivu na amani, Tanzania tunakuwa moja katika nchi zinazopendekezwa. Mara zote jeshi letu limetekeleza kwa ufanisi, uzalendo na weledi wa hali ya juu majukumu yote ya kitaifa na kimataifa yaliyopewa, kama vile ushiriki katika misheni za kulinda amani katika bara la Afrika na maeneo mengine duniani. Ndugu zangu makamanda, hivi punde CDF ametaja baadhi ya hatua chache ambazo muda mfupi nilioingia serikalini Tumeweza kwa pamoja kuzichukua. Kwa mfano, katika kipindi hiki cha hivi karibuni, hali ya ulinzi na usalama wa mipaka yetu hususan kule kusini ilihatarishwa na tishio la kuwepo kwa kundi la kigaidi lililopo katika jimbo la Cabo Delgado nchini Msumbiji linalopakana na mikoa yetu au mkoa wetu wa Mtwara. Kundi hilo hujaribu kufanya mashambulizi katika baadhi ya vijiji vyetu vya mkoa wa Mtwara yanayosababisha vifo, majeruhi na uharibifu wa mali. Lakini jeshi letu limekwenda na linakabiliana na hali hiyo. Serikali pia imepeleka vikundi maalum katika mpaka huo kwa ajili ya kuimarisha ulinzi na usalama, hali iliyosaidia kuleta utulivu na kurejesha shughuli za kiuchumi na kijamii katika eneo hilo na kupunguza hofu iliyokuwepo. Nayasema haya kuwahakikishia wanajeshi, popote mlipo, serikali tupo. Tunajua katika maeneo ya mipakani kuna changamoto kadhaa. Kwa mfano, kunakuwa na changamoto za njia kufikia maadui waliko, changamoto ya usafiri, magari yenu pengine hayakidhi vigezo. Yote tunayajua, lakini waahidi, popote mlipo, serikali tupo na tutajitahidi kuondoa au kukabiliana na changamoto zinazowakabili ili muweze kufanya kazi zenu kwa vizuri zaidi. Aidha, serikali tumepeleka wanajeshi nchini Msumbiji chini ya mwamvuli wa SADC kwenda kusaidia kukabiliana na tatizo lililoko nchini kule. Lakini hii yote kama alivyosema mkuu wa majeshi ni kuonesha uimara na utayari wa jeshi letu katika kulinda uhuru wa mipaka yetu na nchi jirani. Na hii ndiyo sifa tuliyojengewa na muasisi wetu Mwalimu Nyerere. Amesema hapa mkuu wa majeshi kwamba hili tumekwenda kutimiza na tulipaswa kwenda ili kulinda historia yetu. Msumbiji imepata uhuru kwa nguvu na damu zetu. Kwa hiyo saa yoyote wanapokuwa na tatizo, wajibu wetu kuwepo na kusaidia kuondokana na tatizo walilonalo. Na sio Msumbiji peke yake, lakini nchi nyingi za kusini mwa Afrika zimepata uhuru kwa jasho, damu na nguvu za Watanzania. Hivyo basi jeshi letu nanyi, nashukuru kwamba mko tayari wakati wowote kwenda kufanya jukumu hilo, kuhakikisha kwamba ukanda wetu Afrika Mashariki, kusini mwa Afrika unakuwa salama kwa kushirikiana na wengine. Nami kwa upande wangu naomba niwahakikishie kwa serikali ina dhamira ya dhati ya kuendelea kuliimarisha na kuliwezesha jeshi letu kukabiliana na changamoto mbalimbali za kiulinzi. Serikali inatambua kuwa muda mwingine mmekuwa mkilazimika kutekeleza majukumu yenu katika mazingira magumu na hatarishi zaidi.